Ebana, kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utakutanisha Simba Sports Club mfalme Nika na mnyama mkali wa mwituni dhidi ya RS Berkane all the way kutoka kule nchini Morocco. Kuelekea mchezo huo hapa nchini Tanzania kumezuka mambo tofauti tofauti na pengine ni mambo ambayo yanasikitisha na kuleta pressure kubwa kabisa kwa wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni. Na hapa Mwana Steam TV nimeamua kukusogezea taarifa ambazo pengine zimeweza kuleta taharuki. Bana, taarifa yenyewe ni kuhusiana na wazee wa Dar es Salaam Young Africans. Kama mnavyojua, Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti ambavyo pengine wao wapendi kuona mafanikio ya mwenzake. Wazee wa Simba, amini wazee wa Yanga wameibuka na wamesikika na kwa taarifa ambazo ni za ukweli kabisa na ufuatiliaji mkubwa ambao tumeufanya sisi kama Steam Media tumeweza kuzinasa sauti za wazee wa Yanga wakifanya mipango ya kuweza kuangamiza Simba Sports Club, na sauti hizo pengine of course zimeleta hofu kubwa kabisa kwa wapenzi wa Simba Sports Club. Mwana Steam Media, tafadhali kaa karibu uweze kusikia sauti hizo za wazee wa Dar es Salaam Young Africans, taarifa ambazo zina mpango wa kuijumu klabu ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa hatua ya fainali, hasa hasa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa kwa raundi ya pili mara baada ya kutoka kule nchini Morocco. Na sauti hizo ni kama ambavyo utaweza kuzisikia hapa, na cha kufanya tuwe ni kukaa karibu. Sauti zenyewe ni hizi hapa za wazee wa Dar es Salaam Africans wakipanga kuihujumu Simba Sports Club.
Yaani umesikia hawa Simba tukiwachezea chezea wanakuchukua ili kombe. Si tulishakosea toka mwanzo. Mwanzo hawa tuliwakosea. Ile mechi ya Almasi lile ilikuwa tumeicheza vizuri kwao. Walivyokuja hapa Taifa si tukawa tumeenda tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tupange mpango kumaliza mechi hapa hapa kwa Mkapa. Tumekuwa tukiwalegezea sana Simba kuwasubiria mpaka waje kwa Mkapa ili waweze kupambana, lakini hapa sisi tunapambana hapa hapa kwa Mkapa. Umenisikia? Yaani hapo sina cha kufanya. Hapa kwenye lango hapa, ile lango kuu, tufukie kichwa cha ng'ombe. Kichwa cha ng'ombe kwa sababu wao wanataka kuchinja ng'ombe 50. Na hao ng'ombe 50 wanawachinja wanaenda kuwafungia Pangani. Uchawi wao waenda kufanyia Pangani. Kwa sisi cha kufanya tufanyie hapa hapa kwenye lango la uwanja wa Taifa, ng'ombe mmoja mweusi mkubwa dume. Tumshike miguu Mpanzu. Tukishamshika mguu Mpanzu itakuwa rahisi kumdhibiti Kibu, kwa sababu Kibu sasa hivi tushajua. Wazee wengi wamewekeza nguvu kwake, kwa hiyo tushajua namna ya kumdhibiti. Sasa hivi kwa ule Kibu hatuna shida. Shida ipo kwa huyo Elie Mpanzu. Huyu Mpanzu ndo shida ilipo. Kwa hiyo hapo cha kufanya sisi tumshike mguu huyu Elie Mpanzu. Tulianza kumchokonoa akiwa kule Afrika Kusini kwenye mazoezi ya mwisho akapata injury, unakumbuka? Unakumbuka? Lakini aliweza kucheza, tulifanya masiala. Sasa hivi tusifanye masiala. Umenielewa? Huyu hapa huyu Elie Mpanzu si tumshike mguu kweli kweli. Halafu tukishamshika mguu Elie Mpanzu tunampoteza kama Joshua Mutale. Joshua Mutale tulimpoteza alivyokuja hapa, alivyokuwa anaanza kujidaidai Joshua Mutale, Joshua Mutale, si tulivyompoteza, si unaona? Sasa hivi kuna nafuu, ila huyu Elie Mpanzu tulikuwa tumejidanganya tu wazee, tulijidanganya kwamba ana muda mrefu hajacheza, oh kafeli kule Ulaya, lakini tulijidanganya tu. Huyu Elie Mpanzu huyu sisi tumshike miguu. Mimi nakwambia hapa makolo hawatoki, makolo hawachomoki. Kweli tena nakwambia ndugu yangu. Kwa ndugu zangu, mimi nakwambieni hiyo hela ambayo inatakiwa ichangwe kwenda kumpa mzee, wote tushirikiane. Mimi mwenyewe dawa zangu naziweka kando, naenda kumheshimu mzee wa Pangani, na ameshatuambia Tambiko lao linaenda kufanyika huko Pangani. Kwa na sisi tukampe hela mzee wa Pangani tuje tufukie hicho kichwa cha ng'ombe pale kwenye lango kuu. Mmenielewa? Kwa msifanye masiara. Mimi nakwambia ni kweli. Tukifanya masiara hawa Simba wanachukua ubingwa hivi hivi, tutaweka wapi sura zetu? Mimi nakwambieni tulilegea wenyewe kuchukua ubingwa wa Afrika. Tulilegea wenyewe. Wale wa Algeria si wa kuchukua ubingwa kwetu. Tulilegea, Simba wakacheza mechi yetu, tukaukosa ubingwa pale pale kwa Mkapa, tukafungwa 2-1. Hawa hapa tuwachezee pale pale kwa Mkapa. Tunajua kule Morocco tayari mambo yashakuwa mazuri. Tumalize mchezo kwa Mkapa. Mimi nakwambieni kwa Mkapa tumalize shughuli. Juzi wameenda pale wakina Mangungu, wameenda na viongozi wameenda kukagua uwanja, lakini nakwambieni kuna kitu wamevifukia. Tukienda kufukia kile kichwa cha ng'ombe pale tunaharibu mpango wao. Mimi nakwambieni. Kwa hiyo ndugu zanguni, msianze kutoa asiri. Umeona kwenye ile group tuliokopo wote tunajuana, wote tunajiamini. Kwa hiyo tusianze kutoa asiri tena, alafu makolo akashtukia mpango wetu. Hawa wachukui kombe na sisi ndo tuende ngao ngadu kwa ngadu.
Bana mwanamichezo, mambo ni mengi kweli kweli, kama ulivyoweza kuzisikia hizo ni sauti za wazee wa Dar es Salaam Young Africans. Huyo ni mzee mmoja wapo akijaribu kuleta taharuki na kuweza kuleta mambo ambayo of course yanazidi yanaonyesha kabisa kuihujumu Simba Sports Club. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni mbambam. Kama mnavyojua mchezo huo ni mchezo mkubwa kweli kweli, na Dar es Salaam Young Africans yeye apendi kumuona Simba akinyanyua kuwapa zake katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Ikumbukwe kwamba Dar es Salaam Young Africans aliweza kupoteza mchezo wa fainali kule nchini Algeria kwa kufunga goli 1-0, lakini kama mnavyojua kanuni ya goli la ugenini liliweza kuwabeba USM Alger katika mchezo huo na Dar es Salaam Young Africans kukosa ubingwa huo wa CAF Confederation Cup. Bana, hizi ni taarifa of course za kusikitisha na taarifa za kuleta taharuki kweli kweli, sasa kwa wapenzi wa Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, wazee wa Yanga, kama ulivyoweza kuwasikia hapo mwana Steam Media na mwana michezo mwenzangu. Hakika hii ni jambo la kusikitisha na jambo la kuleta taharuki kweli kweli kwa wapenzi wa soka na wapenzi wa Simba Sports Club, lakini kama haitoshi kwa mpira wetu wa Afrika na mpira wetu wa hapa nchini Tanzania. Hakika mambo yapo mengi ya kujifunza katika mchezo, katika mpira huu wa Tanzania. Bana, wazee wa Yanga wameonekana kuwa na hasira kweli kweli kama ulivyoweza kusikia mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu. Bana, hii ni Steam Media na mimi ni Latini, nilikuwa nikikusogezea taarifa hiyo, hasa taarifa ambayo imezidi kushtua watu wengi. Kwa taarifa nyingi na mwendelezo wa mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua hii ya fainali, kaa karibu na Steam Media, familia hii kubwa kabisa. Kujiunga na Steam Media ni rahisi kabisa, bonyeza alama ya neno subscribe, kisha like, comment na share, na hapo utaweza kuwa umejiunga na familia hii kubwa kabisa. Mimi naitwa Latin, until next time.